Kama mimi niko hai, Igamba itakuwa salama.
Hii sasa kimewaka.
Ndio hivyo mwenyekiti.
Sasa inaonekana haya ni mambo ya shiriki. Sio bure. Sasa hapa msaada wetu ni Chawala peke yake.
Vipi, nini kimewakuta?
Eh? Kuna kijana ametupiga.
Mmepigwa? Yuko vipi huyo kijana?
Ni mtoto wa Shiringite.
Hapana, hapana. Navyojua mimi kumbukumbu yangu, akina Shiringite hajawahi kulisi uchawi. Sasa nitaongezea nguvu.
Ndio, Chawala peke yake ndio msaada wetu katika kijiji changu. Sasa naomba kitu kimoja. Sawa. Naomba kila mmoja aende nyumbani kwake.
Nyumbani?
Ndio. Hali imeshakuwa ni mbaya. Na muende kwa kusindikizana, asiende mtu peke yake.
Mwenyekiti.
Zagamu, na wewe nenda nyumbani.
Nyumbani?
Ndio. Anzeni kwenda kina dada. Choka. Na wewe nenda.
Kuhakikisha kila jambo linakaa sawa. Sawa?
Sawa, tupo tayari. Mpaka tulipize kisasi cha baba yetu.
Nyumba yangu ila leo naiona chungu. Naweza nikaingia ndani, kumbe wakulungu wapo ndani. Sasa nitalala wapi kama nitazidi kukaa nje? Kama noma na iwe noma, naingia bwana.
Mpaka muda huu bala. Hapa sasa naona safari ya shamba sasa tugailia. Ila kama kesho tukienda, tuanze kule kwenye miogo kule, tukimalizia kile kipande cha kwenye miogo kile, alafu ndo tujue tunafanyaje.
Hapo inabidi ile roba miogo ya tuimalize na kuna kile kipande kingine kile tukipande.
Odi.
Karibu.
Odi baba.
Karibuni.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Asante. Lesuta, sisi tunaenda. Haya, karibuni.
Asante.
Jamani, hata maji. Nadhani najua tulivyochoka.
Haya, shoga zanguni.
Baba, sasa hizi. Kaka, vipi?
Baridi.
Ulikuwa wapi mpaka muda huu tangu tukutume asubuhi?
Mwana akifengenyela na fengenyela na utwa. Mwana akifengenyela fengenyela na utwa. Sasa mnaweza kwenda kufanya chochote katika kijiji cha Igamba, maana nimeshawapa nguvu za kutosha.
Na wakanya kwa mara ya mwisho, msikanyage Igamba.
Mume wangu, umepatwa na nini? Umefikia hatua ya kusema sema mwenyewe kama ndege anayewatafuta watoto wake ndani ya kiota?
Baba, unajua wakati tupo mtoni tunachota maji, kichwa cha mtu kilitoka ndani ya maji kikaja juu kikawa kinaelea. Huwezi kuamini baba, tulitupa ndoo wote tukakimbia.
Kwa umetufanya sisi ni watoto wa kutuongopea.
Hapana baba.
Unga uko wapi?
Wakati niko kule mtoni nikataka nikiwa narudi nipitie dukani ninunue unga ndo nije.
Fata unga.
Baba, lakini
Dada, fata unga bwana, njaa inauma.
Fata unga.
Lakini baba.
Dada, fata unga bwana, njaa inauma. Kichwa kilitoka ndani ya maji. Unajua vichwa, kuna vichwa vingi. Abdalla kichwa wazi. Sema dada umeupiga mwingi. Leo hatuendi shamba leo, lete unga.
Kama mtakaidi, sitolifumbia macho swala hilo.
Bomba, naomba kuwa na nidhamu. Hata huo uchawi unaoulingia mimi ndio niliyokupatia. Unasikia wewe?
Haijalishi, lakini ninachowaomba msikanyage Igamba. Kama mtakaidi, nitawasambaratisha nyote wawili. Sawa? Mzee, nakuheshimu, ila nitaivunja heshima yako kwa sababu ya wananchi wa Igamba.
Babu, kwa nini kaka Bomba anapinga vikali swala hili?
Mke wangu, Igamba imechafuka. Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Sielewi nini nafanya.
Anasema baba yenu kwa kuwa alikuwa ni mchawi, kifo chake ilikuwa ni halali yeye kuchoma moto. Sasa kama na ninyi mnayafiki maneno ya kaka yenu, hilo jambo tuliache.
Kwetu sisi ni hapana. Kama yeye atajichanganya na Igamba, na sisi tutamchanganya mapema sana.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nendeni mkaifanye kazi. Mwana akifengenyela na fengenyela na utwa.
Mume wangu, hii inawezekanaje?
Mke wangu, nisipoteze muda. Naomba nielekee kwa Chawala.
Mume wangu,
Sasa mbona unanizuia?
hali imeshakuwa mbaya kijijini. Unaniacha mimi peke yangu. Tafadhali twende wote.
Hapana. Siwezi kwenda na wewe. Nikienda na wewe nitachelewa, ukizingatia kule ni mbali. Naomba ubaki.
Mwenyekiti. Vipi mwenyekiti, mbona hai hai hivyo? Safari ya wapi?
Bwana Mkiwa, hali ya kijiji imekuwa ni mbaya sana. Yaani tangu kumekucha asubuhi ya leo ni mauzauza mwanzo mwisho. Leo nikiwa na Zagamo nimejionea kwa macho yangu koti linaelea angani hivi kama ndege. Baada hapo mabinti wa ukoo kwetu wakiwa na wenzake wametoka mtoni kuchota maji. Wananiambia wameona kichwa cha mtu kinaibuka kwenye maji, kinatisha balaa. Nimeona nisipo, kabla sijajenga ukuta, nizibe kwanza ufa. La sivyo tutateketea kijiji kizima. Kwa hiyo mguu wangu hapa ni kwa Chawala. Na Chawala ndio msaada wa pekee uliobaki kwetu.
Ili swala la kucheka kweli? Unatumia akili? Wewe ni miongoni mwa wanakijiji nao waheshimu sana. Ili swala la kucheka kweli hili?
Bure mnajisumbua. Iwe jua iwe mvua, katika kijiji hiki cha Igamba washindi wa vita hii ni mimi na wajukuu zangu.
Mbona tumekutuma mpaka saa hizi?
Baba.
Ulikuwa wapi mpaka muda huu tangu tukutume? Action.
Ulikuwa wapi tangu muda huo? Ulikuwa wapi mpaka muda huu?
Ulikuwa wapi mpaka muda huu?
Anza.
Anza, ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi mpaka muda huu tangu tukutume asubuhi?
Kamia, kamia.
Rudia, action.
Rudia.
Usiongee ansi kina. Action.
Ulikuwa wapi mpaka muda huu tangu tukutume asubuhi?
Mke wangu, Igamba imechafuka. Hapa nilipo hata sielewi na
Twende.
Take two.
Igamba imechafuka.
Igamba imechafuka.
Mke wangu, Igamba imechafuka. Hapa ili nilipo nimechanganyikiwa.
Hisia ulichezea ya kwanza ndio hisia yenyewe.
Twende.
Action.
Mke wangu, Igamba imechafuka. Hapa nilipo akili imechanganyikiwa, hata sielewi nini nafanya.